Madrid. Wewe wape Yanga 4 plus. As long as ni KMC Complex 4 plus. Ukiona tu Simba wako nje ya daa, wewe weka tu kadi nyekundu kwenye hiyo mechi, Simba atapata. Uhakika. Yaani number don't lies, uhakika.
Ndio ulichogundua.
Kwa nne, sisi leo JKT tulikuja kuwaonyesha mpira unavyochezwa na waache kuumiza umiza watu. Wamemweka Pacome msimu huu mzima wote tunamkosa, ni hawa hawa JKT. Kwa hiyo leo tulijiandaa kuja kuwaonyesha namna sex football inavyochezwa. Na uzuri saizi Yanga inavyocheza sio wapinzani wanateseka tu. Mpaka muamuzi wakati na yeye inabidi na yeye sasa awe mshauri wa timu pinzani. Leo Kayoko muda wote alikuwa anawasii JKT. Mechi iliyoisha ya Coast tuliwaona wachezaji muda wote wako na Ikambi, Rafael Ikambi anawashauri. Kwa hiyo sasa hizi hawa marefari sio hawafanyi tu kazi ya kuchezesha na kuituliza, kuipa yani kutuliza tempa ya wapinzani ndani ya dakika 90.
FVS umeiona ikitumika leo?
Sasa wewe Yanga wanacheza FVS utaiona kwa wapinzani. Yanga sio wenzio, sisi sio watovu wa nidhamu. Katika timu ambayo sio watovu wa nidhamu ni Yanga. Yanga mpaka sasa hizi tuna kadi chache za njano kuliko timu yoyote. Yanga mpaka sasa hizi hatujapata kadi nyekundu ya aina yoyote. Sasa wewe una mashaka na sisi kwenye swala la nidhamu? Ile teknolojia imeletwa kwa ajili ya watu wa kuweka makonga. Wewe timu ishakuwa sio na nani kiungo punda. Sijui sasa hizi ina kiungo anaitwa nini? Kiungo mvunja kuni. Sasa hizo timu ndio kwa kadi nyekundu we. Yanga Duki anacheza sex football.
Muda bado tu wana.
Muda gani sasa? JKT ndio timu, ngoja sikia.
Nyie hamjaenda kule nje bado
JKT ndio timu ambayo inaongoza kwa kukwaza wapinzani wengine uwanjani, inatumia nguvu na matumizi makubwa ya nguvu. Coast wachawi, lakini sisi tumeshindwa kupata kadi nyekundu. Wewe unaona kuna mpinzani hapo mbele sisi wa kutusababishia kadi nyekundu?
kwa waliosalia.
Nani sasa? Nani? Hii ya leo imeisha ndugu yangu. Nilikwambia vita vyangu msimu huu, ukiacha tu na Yanga iwe bingwa. Nilikwambia nitazidisha ubani na nitapiga dua sana JKT na Coastal Union washuke daraja. JKT amemuumiza Pacome. Coast tunakumbuka aliniandikia barua yao. Yaani nyie mlinipiga shoti na maiki zenu. Mimi mnanioji pale na hasira zangu za Simba ameshinda 4 dhidi ya Coast. Coast wamekuja na demanding notes yao wananiita mahakamani. Leo wamegeuza mpira umekuwa vita. Yule msemaji wao bonge na msuli wao. Mbaba mtu mzima na mheshimu tu kabisa, anakuandikia, anakutumia PDF ya demanding notes KEVOO unaitwa mahakamani. Kisa yani wewe timu yao wenyewe sasa mimi sina watu.
Ukaenda. Wewe ulienda mahakamani.
Mimi nina watu. Yaani mimi nafikaje mahakamani kisa mpira? Watu wangu waliwazidi nguvu wenyewe wakachana wakaekea mandazi yao ya barabara ya 16 demanding notes yao. Kwa hiyo dua zangu msimu huu Coast na JKT waondoke, hata playoff wasicheze. Na nikitazama msimamo wa ligi mashallah kabisa, muda wote wanatumbukia championship.
Kwa hiyo dua zinaelekea kujibiwa hizo.
Kutokana na sheria ya ligi iliyotambulishwa mpya kwamba mkitumia vyumba vya kubadilishia nguo vya nje, ambako Simba amerudi kule Meja Isamuhyo, kwamba Yanga wanajulikana wanatumiaga jumba la dhahabu. Wao wanaamini wakishinda mechi zao zote, mechi yenu hata mkishinda, kama mkitumia jumba la dhahabu wana pointi zenu 5 za bure.
Na naona wamerudi na naona wamerudi kwenye matope.
Wamerudi kwa ajili ya hiyo.
Sasa kama wamecheza huko mkoani kwenye viwanja vyenye makapeti na wamepata red card kila mechi, siwafichi pale pale uwanjani kwao, pale pale palipotupa ubingwa. Ndio pale pale wanapoenda kuchukua kadi nyingine nyekundu. Na hiyo mechi kwa sababu ni vile tu Coast siwapendi nao kuja. Walikuwa wanapata kadi nyingine nyekundu. Lakini mimi saizi dua zangu Coast wafungwe nyingi na Simba. Yaani mimi Coast siwapendi. Yaani mimi niwaone tu ni ampeta mpeta wanateseka tu mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo ndugu yangu Simba hao, sisi Yanga ni wakubwa ndugu yangu.
Kwa hiyo mechi na Coast utakuwa shabiki wa Simba.
Kutoka pointi 5 jumba la
Idea ya kwenda kwenye jumba la dhahabu haijawahi kufanywa na timu nyingine, ila umeiona kwa Yanga. Kwa hiyo swala la vyumba vya kubadilishia nguo usiwaze. Sisi tunaweza tukaja na vyumba vyetu vya kutumia upepo tukajaza maputo watu wakabadilishia ndani afu tukatoka.
Shashaman.
Mimi nimetoka nyumbani nimemwambia nisiporukaruka mimi sirudi.
Usiporukaruka?
Nisiporukaruka
Kama ulikuwa unaamini leo atafunga.
na asingefunga nisingerudi nyumbani. Mpaka mechi ya Pamba afunge afu ndo nirudi nyumbani.
Kwa ungeenda wapi? Oh.
Si ahadi nimeweka. Na ngoja niwape ndugu zangu ahadi nyingine waandishi wa habari. Hii muisave. Mmemwona Shedrack Isaka Boka Mayday Mayday?
Ndio.
Sasa niwaambie tu, kama una chombo chochote cha habari na unakiona hapa kinaonekana kupitia hii interview, Boka ana assist 2, ana magoli 2, ni mlinzi wa pembeni na hajacheza dakika zote. Nampa dumbi ya mechi 10, mizunguko 10 ya mwanzo ambayo imesalia mizunguko 7. Akifikisha hizi namba za Boka, kila mtu mwenye maiki yake hapa aje achukue 50,000 au laki, kwa sababu kuna kameramani na presenter.
Mimi ninayo. Hela ninayo.
Kila maiki ije kuchukua laki laki. Hii naweka wazi, kila media ninaongea nao leo nimewaambia. Wewe una mimi ni influencer, ngoja ngoja.
sio kama Dr. Mo. Dr. Mo unajua anatoa aje afu ni
Mimi Mimi ni influencer wa mwaka wa mbele.
Yaani Kwamba huamini kwenye uwezo wa Dumbia.
Achana kwanza na sasa wewe unaamini katika Dumbia? Simba yenyewe hawaamini, wewe mwandishi wa habari unaaminije?
Hauamini kwenye uwezo wa Dumbia?
Sio siamini, hana uwezo wa kufikia namba za Boka.
Kwa hiyo ni magoli 4 au contribution ya magoli 4, kwamba magoli 2 assist
Assist 2, goli 2. Basi tufanye assist 4. Goli nitakuwa namuonea maana kufunga hajui. Assist 4. Basi hata zile assist tu ameweka parapara, Chama amejitahidi, ametumia individual brilliance, amefunga. Hizo hizo assist afikishe. Yaani goal contribution 4.
4. Kwamba magoli 4 assist 4 au magoli 4.
Kwanza naona nimempa mlima mzito kwenye mizunguko 10 au pre assist 3 tu akifikisha. Mje kuchukua hizo laki laki. Maana mnaonekana na nyie mnakamia, mna njaa. Mwingine kule kaniambia hamtoagi. Wewe tena unaanza kuleta vikwazo vingi.
Na nini?
Hamtoagi, yani wewe mnatuambia sisi hatutoagi hizo ahadi.
Uongo, si
Haya, ngoja ngoja. Mimi ngoja.
Unamaanisha nini?
Kama kuna ahadi mimi nishaitoa sijaitimiza. Ukiiona mimi popote
Samaki mmoja akioza wameoza wote.
Kwa mimi unanifananisha na watu wengine.
Ndio maana tunasema sasa.
Ndo nani huyo?
Mmoja akioza.
Madokta wako Muhimbili kaka. Swali jingine?
Njaa hamna lakini. Hiyo kauli ufute sasa.
Ya nini?
Tuna njaa.
Nimeona yule kule kakamia mpaka kashusha kamera, kashusha hiyo ahadi vipi? Tena wewe unatokea media gani wewe? Wewe unatokea media? Ehe. Wewe nitakupa 200,000 Dumbia akifikisha goli 2, assist 2 au goal contribution mizunguko 10. Tuendelee.
Kevo, watani wenu wanasema kwamba amemshikia Dumbia mabango, lakini Sheikh Tule na yeye mpaka sasa bado mambo hayaeleweki.
Wakwetu wana mikimbio mizuri, wako kila kitu wana. Yaani wewe ukiwa unajiuliza kwa nini Dumbia Sheikh Ture afungi, sisi wakwetu bora ana mikimbio. Yaani leo alikuwa anamshughulisha Kayoko, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, bora wakwetu ana mikimbio, wakwao hana chochote. Yaani wakwao kwanza kimbia yake inachekesha. Yaani kuna muda anakimbia mpaka anasema ah, huyu mchezaji anachekesha kwa sababu sio timu yangu. Angekuwa timu yangu angeshakula thank you. Kwa hiyo kwanza hivi wewe unamfananisha vipi Sheikh Ture amecheza huko Saudia wapi? Ufaransa. Dumbia kwenye historia ya maisha yake ndo anacheza ligi kubwa msimu huu. Sasa utamfananisha na Sheikh Ture?
Wanasema katoka Saudia lakini mmepigwa.
Saudia wanachukua mchezaji, Saudia wana Karim Benzema, wana Cristiano Ronaldo, wana Joao Felix. I say Cancelo yule amerudi Barcelona, ametoka Saudia. Wewe unajua mwandishi wa hili swali lako hivi mlifikiria kweli? Hebu swali lingine.
Umemwona Chuga leo akiwa anacheza.
Na nitume barua wazi kwa kocha Manqoba Mngqithi. Ametukwaza sisi wakazi wa VIP. Leo mimi nilikuwa nawaonea wivu washabiki waliokaa mzunguko kaskazini mwa uwanja. Tunaomba mechi inayokuja kama kipindi cha pili goli tutaanza lile lile kama la leo. Kipindi cha pili akimuingiza Chuga aje acheze kama fullback. Haiwezekani watu wa kule mzunguko kaskazini mwa uwanja wana enjoy vile. Kwa hiyo tunaomba kocha kama hataanza kikosi cha kwanza mechi inayokuja ya Pamba, ukimuingiza tunaomba tu Boka apande na Zimbwe waende huko akashambulie. Tuje kuenjoy vyenga vya Chuga boy. What a player. Yaani amecheza dakika chache mpaka nikawaambia watu kwanza Chuga ni refu, alafu lina confidence.